Kabla yote ya kufikisha taarifa hizi, hapa sifahamu kwamba TFF watajibu nini. Kama tunavyofahamu, sakata hili la Simba na Yanga liliweza kufikishwa hadi bungeni, na pia Kassim Majaliwa akaweza kulizungumzia jambo hilo, ambapo tuliona aliweza kulizungumzia na kusisitiza kwamba mechi hiyo ipangwe vizuri na makosa yasijirudie. Aliweza kutoa msisitizo sana, lakini vitu ambavyo vimekuwa vikionekana sasa hapa ni kutokana na mechi hizi za Simba na Yanga kuwa na vitu tofauti ambavyo vinakuwa vinaendelea, na wakati mwingine inakuwa inaleta shida sana kwa upande mwingine, kwa sababu kutokana na zile amsha amsha shamra shamra na watu kuweza kuogopana, basi inakuwa watu wanakuwa tofauti. Sasa hii ni taarifa ambayo inahusu timu za Goma tena kuleta wachezaji. Kabla yote kurejea katika mchezo ule uliopita, sio mchezo, tokea ile mechi ambayo ilikuwa imepangwa kuanzia tarehe 8 mwezi wa 5, ilikuwa imepangwa mechi iweze kuchezwa muda wa majira ya saa 11 kamili, na baadaye ilitokea shida kidogo na hazikuwa na sababu maalum. Hatuweza kuzifahamu sababu ambazo zilipelekea mechi iweze kubadilishwa muda. Basi na mechi hiyo ilibadilishwa muda mnamo tu kama majira hivi ya saa 10 mechi hiyo ikawa imebadilishwa muda, na hawakuweza kutoa taarifa muhimu ambazo kwamba watu wengi wangeweza kufahamu na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo, kama tunavyofahamu kwa upande wa katiba ya TFF michezo inavyoeleza kwamba mechi inatakiwa kabla ya siku au masaa 24, taarifa kwa pande zote mbili timu ziweze kuwa zimeshatolewa. Basi baada ya hapo tuliweza kuona timu zilipeleka wachezaji uwanjani na walienda kwa muda tofauti. Kama tunavyofahamu, kuna waliokubali kwamba muda ni ule ule na kuna wale ambao walikataa kwamba muda umebadilishwa ni mwingine, hivyo kufanya kuwa na kitu cha tofauti kidogo, na hivyo kusababisha watu kuwa na mashaka na kuweza kuwaza je, jinsi gani, kitu gani kitatokea. Na hapa ilihusisha timu zote mbili za wapinzani, ambapo tuliweza kuona ni jinsi gani ambavyo waliweza kujinadi na kusema kwamba watu hawa wametuogopa sisi.